Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, kwa nini ya Rasulullah tunakuona unafunga katika mwezi wa Shaaban kuliko unavyofunga katika miezi mingine? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan wa fihi turfa'u al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga sana mwezi wa Shaaban. Akaulizwa, ya Rasulullah, mbona unafunga sana Shaaban? Mbona tunakuona katika Shaaban unafunga zaidi ya unavyofunga katika miezi mingine? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dhaka shahrun, huu mwezi wa Shaaban, yaghfulu nnasu anhu, watu wanaghafilika nao, watu wanausahau katika kufanya ibada. Dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, mwezi wenyewe uko kati ya Rajab na Ramadhan. Wa fihi turfa'u al-a'malu ila rabbil alamin, na katika mwezi wa Shaaban amali zetu za mwaka mzima zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, mimi napenda amali zangu zikipelekwa kwa Mola wangu zipelekwe hali ya kuwa mimi nimefunga. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha ya kwamba watu ni kaida yao, ni ada yao katika mwezi wa Shaaban wanapunguza katika ibada, hawafanyi ibada kama miezi mingine wanavyofanya ibada wa Rajab na wa Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuonesha mfano ya kwamba la, mwezi wa Shaabani vile vile ni mwezi wa ibada.